Na mzizi wa tatizo ilishaonyeshwa na Roho Mtakatifu, na nilishamwambia kwamba haya matatizo kwenye familia yako, rekebisha wewe maisha yako. Matatizo unayoyaona kwenye familia yako yanatokana na wewe. Ingawa wewe unaonekana kuwa mzima, ingawa wewe unaonekana kuwa sawa sawa mbaya, lakini watoto wanapigwa, mke anapigwa. Nikamwambia problem ni wewe, weka sawa. Akatoka akaenda pembeni, akaanza kuzungumza na baadhi ya watu wengine. Tunatoa fungu la 10, atuombee tu. Nikasema kutuombea. Tunatoa sadaka, sana kula sadaka zetu, atuombee tu. Nikasema mtu ni mshenzi, sababu ujitengenezee kanuni za ufalme. Kwenye ufalme kuna kanuni tayari. Kwa hiyo unapoingia ndani ya ufalme unatakiwa utembee na kanuni. Kwa moja kwa moja nikajua huyu ni mbwa mwitu, huyu sio mwana wa ufalme wa Mungu. Sababu ndani ya ufalme hautengenezi kanuni zako, unafuata kanuni zilizopo. Wawili wanafukuza 10,000, 10 times, mara 10 zaidi. Ukikamata hiki ninachokizungumza, ukikamata hiki sasa hivi hapa asubuhi hapa napoongea, ndani ya moyo wako ukiruhusu lile ligumegume liyeyuke, afu ukakubali, utaanza kuona miujiza ukiwa ndani ya ibada hapa hapa, kabla hata hujaenda nyumbani. Labda umezoea kwa siku kushika shilingi 1000. Kabla hujaondoka hapa utapata hela kwenye M-Pesa 10,000 katika jina la Yesu Kristo. Kuna miujiza itaanza kutembea hapa hapa. Lakini hiyo itatokana na kwenye moyo pamekaa namna gani? 1000, wawili 10,000, maana yake matokeo yamezidishwa mara 10. Matokeo yamezidishwa mara 10. Ukikamata anachokizungumza na ukaanza ukitendea kazi, Mungu ni shahidi yangu. Wiki hii kama ulikuwa umezoea kupata mapato ya 10,000, utapata mara 10 katika jina la Yesu Kristo. Lazima uwepo ushuhuda. Yesu katika Injili ya Marko, mstari wa mwisho wa kitabu cha Marko, Biblia inasema kwamba na wao mitume wanafunzi wakatoka wakahubiri lile neno, naye Yesu akaenda pamoja nao akilithibitisha lile neno kwa ishara zilizoambatana nalo. Kwa hiyo tunapozungumza hivi ni lazima tutakuwa na ushuhuda. Wewe kinachokisema hapa, lazima utakuwa na ushuhuda. Kwani wengine bado wanafikiria. Okay, ni shauri yako kama bado unafikiria. Sababu kila mtu anachukua. Sasa nitegemea hapo sauti zingekuwa kubwa kuliko zote. Hiyo inaashiria kupokea. Unajua kuna maneno watumishi wa Mungu tukizungumza, mbingu lazima zifanye. Kwa sababu Mungu hayuko duniani kimwili. Anatumia wanadamu. Unaelewa? Kwa anaheshimu sana wanadamu aliowainua. Kwa nikisema kwamba barikiwa, yaani mbingu lazima zibariki. Yaani haziwezi zikafanya kinyume. Ikifanya kinyume maana Mungu si Mungu. Ina maana amekwenda kinyume na kanuni yake. Kuna vitu ikisema lazima afanye. Elia alizuia mvua kwa neno lake yeye. Biblia inasema kwamba amesali. Ndio yeye kwa neno lake alisema mvua hamna kunyesha. Na Mungu akasema ndio, kwa sababu ni mtumishi wangu hainyeshi. Elisha akamwambia yule jamaa ambaye alituka neno lake, akamwambia nakwambia utaona kwa macho lakini hautakula. Kwa jamaa, mimi ni waziri wa chakula bwana. Mimi niko karibu na rais, nitaje kula. Nimesema utakiona chakula kingi lakini hautakula. Neno langu lazima mbingu zifanye, isipofanya sio mimi. Neno zuri hapo. Sasa namna ambavyo hatakula hiyo ni swala lingine. Sawa? Lakini swala ni kwamba asile. Unafahamu kilichotokea? Rais akamteua kuwa msimamizi wa chakula hiyo hiyo hiyo. Hapo tayari akafikiri kwamba kwa msimamizi wa chakula kwa hiyo labda atatembelea ndugu zake wapate chakula kingi. Kumbe hapa hapo ndo lile pipe la kumuondoa asile linatengenezwa. Kuna appointment ni kifo. Ingawa unaweza kuipokea kwa kushangilia. Haleluya. Kuna kuinuliwa fulani hivi ni kifo. Kuna umaarufu fulani hivi ni kifo. Kuna kujulikana fulani hivi ni kifo tayari. Akawekwa pale wakati wa msosi unagawanywa, akakanyagwa pale pale. Kwa bahati mbaya akaanguka, kwa sababu watu walikuwa wengi, watu wakamkanyaga akafa. Ndio imetoka. Kwa bahati mbaya sana, lakini alizungumza tu. Amen.
Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Sema wawili watafukuza 10,000. Patana, tupatane. Fanya ninachokwambia, fuata maelekezo. Utamuona Mungu kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Utapata matokeo ambayo yamekusudiwa na madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Wengi ni kazi ndogo kusema amina kanisani, lakini ndani ya moyo wanajua wako mbali na hiyo amina. Yesu akasema, watu hao waniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ni jambo moja kusema ndio nakubali, ni jambo lingine kwenda sawa na ulichosema kwamba ndio nakubali. Mungu atakusaidia mwaka huu. Karakana ya imani itakufikisha unapotakiwa kuwa katika jina la Yesu Kristo. Unapozingatia kanuni hii, unafanya tupate mipenyo mikubwa. Tuache kwenda na Mungu kwa kudhania. We should stop assuming. Tunadhania dhania na Mungu. Tunakuwa na mambo ya kudhani dhani kwamba nadhani. No, lazima tuwe na uhakika na tutibike kwa uhakika. Usiende kwa kudhani dhani. Nadhani labda ndio nahisi na nafikiri I think this is right. No, not thinking. No, no, not presuming, no, not assuming. Usidhani dhani. Kama ni sawa sawa na unajua unachokifanya. Unajua ni tani sawa sawa, hata kama matokeo yanaonekana kuchelewa, unakuwa na ushuhuda fulani ndani na unajua hii ni tani na unakaa mahali pale na unajua unakwenda mbele na unajua unatoboa, una uhakika. Mtu mwingine akaenda mbele matokeo yanakuwa hata hajui. Anakuwa haelewi, sijui napatia, sijui nakosea, sijui itakuwa, sijui haitakuwa. Mtu wa namna hiyo anaishi maisha ya kubahatisha. Huwezi kuona lolote. Maisha yetu mahali hapa lazima yawe ya uhakika. Unapiga hatua za uhakika na unajua unakwenda mbele. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Miujiza mingi inakosekana katika maisha ya watoto wa Mungu kwa sababu wengi wanategea. Wanategea katika nyanja mbalimbali. Wanategea kwenye maombi, wanategea kwenye utoaji, wanategea kwenye kanisa. Mungu yaani wategezi, wao wanakaa nyuma tu wanasubiri kuangalia. Wanakaa nyuma tu. Namna hiyo hautakaa ubarikiwe. Utaona Mungu, uvivu, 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 kutegea, kutegea. Kwa anamtegea pasta, anamtegea. Kwa hiyo hiyo tabia inaenda inakuja mpaka hata kwenye shughuli zake binafsi ni mtegezi. Yaani anategea mambo fulani ambayo anamhitaji yeye awekeze kitu ili kubarikiwa katika jumuiya, awekeze. Kwa hiyo ule uvivu na ule uchoyo, ule ubinafsi, ule utegezi unaenda mpaka anaanza kujitegea mwenyewe. Anajitegea yeye mwenyewe katika mambo yake binafsi. Katika shughuli zake mwenyewe ni mtegezi, ni mvivu kwa shughuli zake mwenyewe. Unapona asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Leo tuna ibada ya kuosha miguu. Baada ya karakana imani tutapumzika kama dakika 15 hivi, 20, alafu tutaingia kwenye ibada. Miguu yako nitakapoiosha ni yule atakayekuwa na tayari. Na ibada tano, hii ni ya 4. Bado Jumapili ijayo namaliza ibada tano nilizoambiwa na Roho Mtakatifu. Wale ambao walikuwa sharp tayari walishaanza kwenda na mimi tangu ninapoanza. Maana hizi ibada ziko tofauti kidogo. Ukikosa shauri yako. Juhudi hizi hazitakuwa bure maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Watu wavivu. Yeyote ambaye huwa anapata shuhuda hapa, huwa ameshirikiana na mimi. Yeyote aliyepata shuhuda unaona amesema kushuhudia hapa, maana huwa ameshirikiana na mimi. Katika ulimwengu wa roho ameingia kwenye channel. Akalala pale nilipolala. Katika ulimwengu wa roho akalala nilipolala, asema wawili wakilala pamoja panakuwa na joto. Kwa tukaa pamoja tukalala, pale katiwa pale. Sasa Mungu sio mwanadamu hata akasema uongo. Neno lake ni kweli na amina. Tazama ndio kama kwa nyumbani hapo hakuna katika wao. Lazima haya mambo unapokuja sikiliza tena na rekodi hapa, hapa rekodi. Sikiliza tena. Ili akili yako ijengeke katika hayo. Maneno yako yajengeke katika hayo. Matendo yako yaanze kutokeza katika hayo. Halafu utamwona Mungu sio kwa kawaida. Karakana imani na kujenga leo asubuhi ya leo. Utakuwa Christ Freedom kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Simama mahali ulipo. Nikakuangalia tujue mpaka chini. Nikaelewa kila kitu kuhusu wewe. Lakini nakwenda.
Mungu akupe fahamu nzuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akiniruhusu kuanza kutembea, hajaniruhusu bado. Mungu hajaniruhusu. Akiniruhusu kuanza kutembea kinamna fulani. Hapa natosha. Hapa natosha. Kuna watu watakimbia. Amen. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa sababu tunaenda kistaarabu sana. Kama unaweza kukuita hapo, unaweza kukuambia mambo yako. Wewe pastor ambaye anawaibisha watu madhabahuni. Kwambia wewe jana umelala na mke mke wako. Hapo mke wako yuko mahali hapa. Sasa kasheshe. Kwa hiyo itabidi na ukibisha tunakukamata kinamna fulani mpaka na evidence. Bado unaweza kwa kuna badilika, tubadilike. Amen. Tubadilike. Tembea katika hatua za pasta, nawe utamwona Mungu wa pasta wako. Nawe utamwona Mungu tunayemtumikia mahali hapa. Tusiwe watu ambao nyumbani, muda nyumbani, sikiliza jumbe tafadhali. Sikiliza jumbe hizi, zisikilize tena na tena. Zikamate, sikiliza. Tunatoa muda tu jumbe. Zikamate, sikilize tena. Ni kwa ajili ya faida yako. Nataka tujengeke hapa, ujengeke. Ukijengeka namna hii, napokuwa ninapiga goti na kuombea, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Mbingu zinakufungukia kwa sababu tunakuwa tunalandana, tuko pamoja, tuko pamoja. Kila mfalme wa Israeli alikuwa na nabii, na manabii walikuwa wanawasaidia wafalme wa Israeli. Lakini usifanye nikapiga magoti, alafu katika ulimwengu wa roho unaonekana uko kushoto. Ingawa kila mahali hapa unaonekana uko na mimi. Ingawa hapa unataka kugeushwa na mimi. Na katika ulimwengu wa roho uko kushoto. Hii ilitokea Sauli. Sauli anamwombea Sauli mpaka Mungu akamwambia Samuel, acha kumwombea Sauli kwa sababu nimemkataa. Kwa sababu nimemkataa. Mungu akupe ufahamu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Utafika marefu mapya katika jina la Yesu. Pastor, bado sijaona tangu mwaka uanze, tulia. Kaa kwenye channel. Mwaka haujaisha bado. Tulia, kaa kwenye channel, mwaka haujaisha bado. Mungu ananyesha miujiza, utamuona Mungu. Mbona nilisema Jumatano, nenda hakikisha unakuja na mtu. Unaweza kukuta kuna mtu kafanya bidii ya kutafuta mtu, Mungu anamuona. Mwingine kapuuza, bana, hata kadogo. Hata hapo tu. Hata hapo tu. Ni kitu gani kilifanya Musa asiingie Kanaani? Alizidi. Nini kilifanya Musa asiingie Kanaani? Kadogo tu hapo. Kadogo. Kaa kwenye channel. Utamuona Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wawili ni bora kuliko mmoja. Na mimi nazungumzia wawili, wewe na nani? Na mimi. Twende pamoja. Amen. Mbarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nasema mbarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo.